69 Media exclusive update.
Media, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha nakuletea leo ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Shabani Mpira Pesa, shabiki kinakinaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo kuhusiana na timu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo wao wa dabi. Yeye kama shabiki wa Simba anaona wataelekea kutoboa katika mchezo huo, lakini leo timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, hapo baadaye inashuka dimbani kumenyana dhidi ya Kongo. Shabani, habari yako?
Habari yangu mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Mzima wewe?
Mzima wa afya kabisa, kama unavyoniona ndo maana tumeonana. Ningekuwa mgonjwa sasa hivi ningekuwa niko hospitali au niko nyumbani, na wale wagonjwa nadhani nawatakia kila laheri wawe wazima, ili mechi ya saa 1 usiku ya Kongo mtu aione, au ya tarehe 19 aweze kushuhudia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwangu ni mzima, nashukuru Mungu.
Shabani, unatarajia kuona mchezo wa aina gani siku hii ya leo kati ya Taifa Stars dhidi ya Kongo? Mchezo uliopita Taifa Stars iliondoka na ushindi. Kongo sio wepesi kiasi hicho.
Mchezo wa leo nadhani utakuwa mgumu, lakini kwa sababu wote tunafahamiana, hata kama Wakongo naona wana wachezaji asilimia karibia 89 au 90 wachezaji wao wanacheza ligi ya kulipwa nje. Lakini kwa upande wetu wachezaji wetu wa ndani na wenyewe wamejizatiti zaidi. Tunao wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania kwenye kikosi kile nadhani ni wachache, na hasa tunamtegemea sana ni Mbwana Ali Samatta. Lakini kwa timu ya Kongo nadhani kuanzia namba 2 au kama sikosei golikipa mpaka mbele wengi wanacheza nje, lakini hiyo sisi haituzuii kufanya vizuri, kwa sababu sisi na Kongo nadhani kila mtu anajua kwamba uwezo wa Kongo na sisi, hata kama wao wana wachezaji kutoka nje, lakini uwezo ni ule ule tu, sababu tushawafunga wakiwa na wachezaji wao na wenyewe washapata matokeo kwetu na sisi tukiwa na wachezaji wetu. Kwa hiyo tunachowasihi na kuwasisitiza wachezaji wetu wahakikishe waone wamebeba bendera ya nchi, na unavyobeba bendera ya nchi ya Tanzania ina maana umetubeba sisi wote ili uweze kutupa furaha. Hatuhitaji majozi kwenye mechi hiyo, kwa sababu mechi ambayo kwa upande wetu pointi muhimu, lakini kwa upande fulani ili tuwathibitishie wa Kongo kwamba sio kila mtu anayecheza nje ni bora kuliko anacheza ligi ya ndani. Nadhani leo matokeo inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutapata matokeo.
Tutatoboa siku hii ya leo.
Tutafanyikiwa na ndonia yetu na lengo letu na dua zetu wa Tanzania wote, nadhani tunaliombea hilo, na tunawaomba makocha wetu wakae kwa kutulia, waangalie nani na nani anaweza kulikava kwa nafasi gani. Tunachohitaji matokeo, then tuanze kupata matokeo kwao. Hata tukipata sare sawa, lakini mechi yetu tarehe 15 hapa Watanzania wote tutashikana kwa nguvu kama tutavyoshikana katika vilabu vyetu kuhakikisha tunaenda kuipa support timu yetu ya taifa na tuweze kumfunga Mkongomani ili ikiwezekana tuweze kuongeza pointi tulizokuwa nazo na tuweze kuwakilisha vizuri mashindano ya AFCON.
Shabani, turejee sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo unaofuata Simba na Yanga, mchezo wa mwisho mlipoteza, mnaingiaje ingiaje sasa katika dabi wakati huu? Ukiwasikiliza Young Africans wanatamba kweli kweli, wanasema tabu ipo pale pale.
Kwa upande wetu mchezo muhimu na mchezo ambao una machungu ndani yake. Una machungu kwa sababu tumepoteza mechi na Yanga karibia mechi tatu, kama sikosei tatu au mbili mfululizo. Na unapocheza dabi ili na wewe uwe mpinzani wa kweli, sio kila mechi upoteze. Kwa hiyo katika mechi hii nadhani kila mwana Simba alipokuwepo, awe nyumbani kwake, awe ofisini, awe sehemu yoyote katulia, lazima ajue uchungu wa kuumizwa katika mechi ya Simba na Yanga unapofungwa. Na wao lazima watambe, kwa sababu rekodi za nyuma karibia mechi mbili tatu wametufunga. Kwa hiyo ni haki yao kusema, hata na sisi tungekuwa tunasema. Lakini kwa safari hii tuwathibitishie kwamba kikosi walichokutana nacho miaka miwili mitatu nyuma sio kikosi cha sasa. Sasa hivi tuna vijana ambao damu zao zinachemka vizuri, vijana ambao bado wanahitaji mafanikio na vijana ambao wameshapewa historia ya mechi zetu za nyuma kwamba dabi manake nini, na tumepoteza mechi dhidi ya mtani. Kwa hiyo mimi kwa mechi ya tarehe 19 na muamini kocha wetu Fadlu Davids ni mwalimu bora, na naamini benchi la ufundi lote likiongozwa na huyo mwalimu, lakini naamini zaidi na viongozi wetu, kwa sababu naona ni viongozi ambao kwa sasa wamegundua wapi tulikuwa tunakosea, wamejipanga zaidi kwenye mechi hii. Na sisi wanachama Lazima kila mwanachama arudi kwenye tawi lake, tusiongopeane. Mambo ya kuzungumza katika mitandao, katika magrupu haisaidii. Simba ina utaratibu wake. Kila mwanachama arudi kwenye tawi lake, akae na viongozi wake na wanachama wengine waweze kujadili Simba, kwa sababu matawi yamo katika katiba yetu, na hata katiba yetu inasema matawi kazi yake kushauri klabu, matawi kazi yake kusaidia klabu yake ya Simba. Sasa huwezi kusaidia klabu yako ukiwa nje ya utaratibu ambao wa matawi yetu. Na hata mshabiki sasa hivi naona kuna utaratibu wa kadi za mashabiki. Hata wale mashabiki ambao wanakuwa na kadi zao, hata usiwe na kadi, lakini nenda kwenye tawi la jirani vizuri, mshauriane mkiwa pamoja, sio mnashauriana kwenye mitandao. Mitandao watu wanachukua data, wanachukua za huko wanapeleka huku, za huko wanapeleka huku, lakini kwa umakini wa mechi zilizopoteza za nyuma dhidi ya Yanga, umakini wa mechi hii nimeona umekuwa mkubwa sana, na niwaambie viongozi tuko pamoja na wao na tutapambana, inshallah tutapata matokeo.
Shabani, baadhi ya mashabiki wenzio wa Simba wanamtaka Aishi Salum Manula adake katika mechi hii ya dabi kwenda kuonyesha kwamba Simba mpo vizuri kweli kweli.
Mpaka sasa hivi Manula ni golikipa wa klabu ya Simba, lakini nusu na robo alipoteza imani kwa wana Simba. Lazima atazungumza ukweli. Mechi ya goli 5 yeye ndo alidaka golini, na kuna vitu inaonekana mwalimu wa golikipa baada ya kuondoka alimshauri Aishi, inaonekana hauko fiti, usicheze mechi, lakini inaonekana aling'ang'ania, alicheza, kapoteza game. Katika mawazo ya kawaida hatusemi kwamba yeye ndo alituhujumu, lakini katika hali ya kawaida inaonekana yeye alichangia si kupoteza mechi. Kwa hiyo kwa imani ya mashabiki wengi wa klabu ya Simba ambao wana mapenzi na klabu yao, Aishi Manula hatuhitaji aanze, hata kama sisi sio walimu. Sawa, Simba sasa hivi tuna magolikipa bora, tuna Musa Kamara ambaye golikipa bora, tunaye Ali Salimu ambaye ndo golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini tunaye golikipa mwingine Hussein Abeli ambaye vile vile ni golikipa wetu bora. Kwa hiyo katika magolikipa watatu hatumpangii mwalimu, lakini chaguo la wana Simba, mashabiki wa Simba ambao wanaifuatilia klabu yao na wana mapenzi na klabu yao, nadhani wengi tunapendekeza Musa Kamara. Hata mimi napendekeza zaidi Musa Kamara awe golini kwa sababu ni golikipa ambaye tumeona kazi yake. Juzi tu mechi ya Coast Mistake, nadhani hata magolikipa wakubwa wakina Ligea, wakina nani Emmanuel nani wa Bayern Munich, tunaona kuna mechi wanapoteza. Kwa hiyo isiwe chanzo cha kupoteza mechi ya Coast, golikipa yetu kupoteza magoli mawili ikaonekana eti yeye sio bora. Sio kweli, mimi sikubaliani na
Wanasema panzia.
hayo maneno ya kupandikizwa na watu. Na wana Simba sasa hivi kwa masikitiko makubwa, napenda nirudie hili. Wana Simba wanapenda kupokea uchafu ambao unatoka upande wa pili. Sasa hilo ni kosa, maneno ambayo ya kupandikizwa.
Uchafu gani Shabani?
Simba wa sasa hivi wengi sio wa kweli. Na ukitaka kujua sio wa kweli, mechi anacheza Simba, lakini utakuta mtu anahitaji klabu nyingine wakati mechi anacheza Simba. Kupoteza game ni kitu cha kawaida. Simba tumecheza kipindi cha hapa karibuni, nadhani kama mwezi na tumecheza mechi 7, tumeshinda mechi 5, tumetoka sare mechi 2. Hatuna ubovu huo wa kwamba eti timu yetu ni mbovu, kwamba eti na ndo kila mtu amuone kwamba golikipa yetu Musa Kamara sio bora. Lakini kuna watu wanapandikizwa katika klabu yetu kwa kutengeneza chuki. Na hawa ndo wale watu ambao wana tamaa. Tamaa kwa sababu angalia watu wetu jinsi walivyokuwa na tamaa. Mashabiki wa Simba karibia watatu wanne wamenunuliwa na klabu ya yenye upinzani na sisi katika nchi ya Tanzania. Ninapozungumzia, yani nazungumzia nyuma mwiko. Nimeona mashabiki wetu ambao tulikuwa tunawategemea hasa hawa ni Simba, lakini wamenunuliwa. Sasa ule mlolongo wa kununuliwa mashabiki wale mpaka sasa hivi wapo wengine bado wamebaki Simba, lakini bado wanapewa 200 200 ili mradi kushindikiza baadhi ya vitu Simba tuweze kuharibikiwa.
Shabani, kuna watu wananunuliwa.
Wamenunuliwa kwenye Simba.
Wakina nani hao?
Wengi wamenunuliwa, mimi sina haja ya kusema, lakini kila mtu anajua. Kama unafuatilia mpira wa Tanzania, unapomuona mtu katoka Simba ameenda kwa Yanga, huyo kanunuliwa. Lakini wengi wapo wengi, huyo umemtaja wewe, lakini wengi.
Wakina Meja, unamzungumzia Meja.
Na katika kununuliwa kule kuna wengine wamwanunua wamwachukua, lakini kuna wengine wamwanunua wako kwetu wanavaa jezi zetu, lakini baadaye wanatumika kwa upande wa pili. Na hili lilikuwa mpaka katika wachezaji ambao walikuwa wanacheza. Tumeona wachezaji wengine walikuwa wanatumikia sisi, lakini kumbe baadaye wanachukua mshahara kwenye sehemu nyingine. Na tumeligundua hilo. Ndio maana hata usajili ulivyofika tulipangusa tukaja kuleta watu wengine. Kwa hiyo maneno ya kwamba mtu fulani anashindikiza mchezaji gani acheze, hilo mimi sina, kwa sababu mimi sio mwalimu. Lakini kwa binafsi yangu ninavyoona, Kwa vitendo na makosa aliyotufanyia Aishi Manula na mazungumzo ambayo akazungumza kocha wake wa magolikipa ambaye alikuwa anamfundisha, alimwambia kabisa kwamba mechi hii hawauko vizuri, naomba usidake, lakini naye aling'ang'ania kucheza, mwisho wa siku tukapoteza mchezo. Kwa hiyo kwa kipengele hiko, sio kwa chuki, nazungumza tu kwa vitu ambavyo vipo, alitukosea na kweli ile mechi inaonekana kuwa fiti, mwisho wa siku karuhusu goli 5. Sasa mtu ambaye karuhusu goli 5 kwenye mechi ya dabi, ambayo mechi inachukua maisha ya watu, inachukua uzima wa afya wa hata wa kuumwa wa watu, inachukua taswira ya ukanda mzima ambao wa watu ambao wanapenda mpira. Wewe unaenda kufanya masiala, unang'ang'ania ucheze wakati hauko vizuri, mwisho wa siku tunapoteza kwa magoli mengi. Mechi ile kuna watu wengine walikuwa wamepoteza maisha, mechi ile kuna wengine wamepoteza mali zao, mechi ile kuna wengine wamepata ulemavu. Wewe tayari umesharidhika, nafsi yako imeridhika na mfungo goli 5. Kwa upande fulani binafsi yangu sihitaji katika mechi ya dabi acheze, labda mwalimu apendekeze, siweze kumpinga kwa sababu yeye ndio tumemkabidhi majukumu. Lakini kwa upande fulani dabi aishi kwa sasa kidogo, kashadaka dabi nyingi, dabi za sasa hivi hawachie watu wengine wadaki.
Ateba anatamba kweli kweli, ataenda kuwafunga Yanga. Unamwona hilo likienda kutokea?
Anajua anachokifanya, ndio maana nimependa interview yake, amesema ajui beki gani anaitwa jina gani, ajui beki gani anakaba staili gani. Yeye kazi yake kufunga, na akatuambia wana Simba tatufa raha ya kufunga. Lakini sisi kama wana Simba kwa wajibu wetu kuhakikisha tunalinda kauli za Ateba, kwa sababu wenzetu wana roho sio za kimpira. Mfano, mimi napenda nizungumzie vitu kwa kutolea mfano. Mchezaji katoka klabu yao ya Yanga kaja Simba, wamemchomea jezi yake moto. Sawa? Namzungumzia Haruna Niyonzima, mchezaji ambaye alitoka kule akaja huku, lakini wakamchomea jezi yake moto. Tumemwona Bernard Morrison katoka klabu yao amekuja Simba. Mwisho wa siku wakamtengenezea mazingira ya kuwa mpaka ana kibusha ili mradi mpira asicheze. Nitajie mchezaji mmoja ambaye katoka Simba kaenda Yanga, Simba tukachoma jezi moto. Kwa hiyo unapoishi na hawa watu katika tasnia ya mpira, hawa watu wana roho mbaya, sio watu sahihi. Kwa hiyo Ateba akazungumza kama kimchezo, lakini kwa wao wanapochukulia, watu wachukulia kimchezo, watachukulia kwamba yule mtu sio mtu sahihi. Kwa mfano, msemaji wao kabisa ambaye ndo anatoa taarifa kwa wanayanga wote nyuma mwiko, anaitwa Ally Kamwe nadhani, alizungumza kabisa tena mdomoni, tena namzungumzia mchezaji Mtanzania, alisema Kibu Dennis alituambia sisi, yani mkandaji ametukana na maneno mengi alisema. Kwa hiyo Kibu Dennis tumechukua jina lake tumelipeleka sehemu, tumeenda kumtengeneza na hatofanya lolote. Sasa unapomsikia mtu kama huyo alafu anamzungumzia hazina ya nchi ya Tanzania ambayo hata leo katika kupambania AFCON Ally Kamwe hachezi, lakini Kibu yupo national team. Anamzungumzia kwa kwenda kuua kiwango chake ili mradi asicheze. Huyu mtu ni sumu na wale watu waliowazunguka wote ni sumu. Sio watu sahihi katika tasnia ya mpira. Mwana Simba huwezi kumkuta anamzungumzia mchezaji mzawa kwa chuki. Kwa hiyo nazungumza hili kwa sababu Ateba na yeye vile vile kasema yale kama katika mpira, hata Ulaya watu wanasema.
Wanasema akawakosea wapinzani wake.
Kauli ya Ateba kazungumza kwa sababu anakijua anachokifanya. Ateba mchezaji
Vipi asipo
69 Media exclusive update.